Faisal pamoja na Fiston Mayele.
Of course credit zitakwenda kwa Mayele kwa kufunga goli, lakini with all due respect kwa Aucho, brilliant performance. Hakika mguu wake wa kushoto unaweza kaona alikuwa kila sehemu, alikuwa ni kama pweza, yani kila sehemu yupo. Alafu ni aina ya wachezaji ambao ni wajanja sana. Nafikiri alimuoutshine sana Tadeo Lwanga leo kwa sababu katika mazingira magumu anaweza kapiga pasi ambazo wanasema ni kila pasi za kwenda mbele na timu ikashambulia. Lakini Bangala ni beki wa kati, anakuja kucheza kama kiungo mkabaji, anacheza vizuri sana. Kazi yake ilikuwa ni kugongana na viungo wa Simba, kuwapoteza katika rhythm ambayo tumewazoea ya uchezaji wao, kucheza kwa speed, kunyumbulika. Lakini naomba nimpe goalkeeper kiukweli wa Yanga, Diarra, kabisa Kabisa, man of the match kwangu mimi, kiroho safi kabisa.
Man of the match.
Ni magolikipa wachache wenye akili ya namna ile, kwamba anaona kuna midfield battle, kuna kugongana katika idara za ulinzi, alafu yeye anasema hapana. Na mimi kama alivyozungumza Farahani kwamba na mimi nakuwa ni sehemu ya mchezo kwa kutimiza majukumu yangu, sio tu kufanya saves, hapana, nifanye timu ikapata matokeo kwa kuanzisha mashambulizi ambayo yatakuwa ni hatari kuelekea katika lango la Simba, na tukaona goli. Hakufanya hivyo kwa mpira mmoja tu ambao ulizaa goli, alishafanya hivyo zaidi ya mara mbili, kwamba akipata mpira, angalia mpira anapoupeleka, it's either kwa Kibwana, maana yake alikuwa na uswitch uwanja, it's either kwa Shaban Juma ambaye leo pia namsifu sana, kwa sababu ukiangalia wasipokuwa na mpira, Farahani kazungumza kitu kimoja kikubwa sana. Yanga alikuwa kama ngumi, ni kwamba Shaban Juma alikuwa anarudi, anakuwa anatengeneza kama utatu pale nyuma, anakuwa kama beki watatu, kwa maana Diki Mwamnyeto pamoja na yeye. Alafu alikuwa mzuri, yani timu inapofunguka naye anafunguka kwenda kumsaidia Jesus Moloko. Jesus Moloko ni moja kati ya mawinga wazuri sana. Nafikiri kama wataelewana na Shaban Juma ule upande wa kulia wa Yanga, nafikiri utakuwa ni mmoja kati ya upande hatari sana katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ambao unakuja, kwa sababu mikimbio ya Jesus ni hatari sana. Bahati mbaya sana alikuwa anapishana na mipira kwa sababu is either Shabani na Jesus hawajafanya hawaja wanasema hawajatengeneza muunganiko mzuri baina yao, lakini naamini mechi ya leo mwalimu akiliona kwa jicho la tatu, kadiri muda unavyokwenda, hawa wawili upande wa kulia kwa maana ya Shaban Juma pamoja na Jesus wanaweza kufanya jambo kubwa sana, lakini Diarra nampa nafasi
ya kuwa man of the match.